وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali yoyote, kabla sijaihudhurisha mada yangu, ni waombe ombi moja. Sisi wa Tanzania tunajihesabu kuwa ndio walimu wa Kiswahili East Africa. Uongo kweli? Lakini pia tunajihesabu sisi ni wastaarabu sana. Hatujasema kushinda nyinyi. Huwa tunapenda kutumia lugha kuomba. Sheikh Abu Hamza anapenda kunitania, anasema mmezidi sana kuomba. Unachukua pesa yako unaenda dukani unanunua maji, unasema naomba maji. Namwambia kumbe useme nini? Anasema leta maji. Nikasema sisi wa Tanzania tunaona si adabu kumwambia leta, naomba. Akasema lakini nyinyi mmezidi, nasikia hata bwana akitaka kumwacha bibi anamwambia naomba nikuache. Namwambia hapana, hilo haikuwagi naomba. Sasa mimi naomba jambo moja, mtanikubalia? Tusimame wote. Takbir, takbir, takbir. Anampenda Allah na Mtume Muhammad, mkono juu. Allahumma ja'alna minhum, semeni amin. Allahumma ja'alna minhum, semeni amin. Allahumma ja'alna minhum, semeni amin. Naomba sasa mkae. Mada yangu itatokana na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo ya al-Imam, hadithi hii ameipokea al-Imam Abu Daud kwa nambari 4800 min hadith Abi Umama al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Katika hadithi hii Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza nyumba tatu zinazopatikana peponi, nyumba tatu zinazopatikana katika janna. Wangapi katika sisi wanatamani wapate nyumba katika janna? Allahu akbar.
Takbir.
Maulama wanasema aljannatu darajat wannaru darakat. Janna ni daraja kwenda juu, lakini jahannam ni daraja kwenda chini. Na maulama wanatuambia la dara lilmar'i qabla almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha, fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Ili mtu aweze kupata nyumba huko janna, ni lazima aanze kuijenga nyumba yake hapa duniani.
Mtu akhera hatopata nyumba isipokuwa ile ambayo ameanza kuijenga yeye mwenyewe hapa duniani. Na janna na akhera nyumba ziko mbili, ndugu zangu. Allah anasema nini? Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Makundi ni mawili tu. Fariqun fil janna, Allahumma ja'alna minhum. Kundi litakwenda janna, wa fariqun fis sa'ir, na kundi litakwenda motoni. Na nyumba ziko mbili tu. Na nyumba zilizopo janna, ndugu zangu, hazihitaji pesa. Hapa Isiolo, ili uweze kujenga nyumba lazima upate pesa. Kweli si kweli? Ukipata pesa lazima umuite injinia. Kweli si kweli? Aanze kujenga nyumba, ataleta cement, ataleta mchanga, ataleta chuma, process ndefu sana. Lakini nyumba za janna, ndugu zangu, zinajengwa kwa a'mal salihat, kwa matendo mema. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anaizungumzia janna anasema, inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Peponi kuna vitu macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia, na hata moyo haujawahi kufikiria. Allah anasema katika Suratu Qaf, wataambiwa nini? Lahum fiha ma yashaun, watapata kila wanachokitaka katika janna. Na kuulizeni, duniani unapata kila unachokitaka? Am lil insani ma tamanna, mwanadamu duniani hawezi kupata kila anachokitaka, lakini janna ukitamani chochote Allah anakupa. Allah anasema lahum fiha ma yashauna waladaina mazid, watapata kila wanachokitaka katika janna, katika pepo. Na kwangu mimi Allah kuna vitu vya ziada hawajawahi kuona. Janna watu wote umri wao miaka 33. Janna hakuna kwenda chooni, toilet hamna. Janna hakuna kupata ugonjwa, kugonjeka hakuna. Janna hamna hata kutoa mafua, makamasi hamna. Janna hata ukila chakula hauendi toilet. Mtume anaulizwa sasa inakuwaje na nimeshakula nimeshashiba? Anasema Allah atatoa hiyo haja yako kwa njia ya jasho, jasho yenye kunukia kuliko mafuta ya miski. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzia nyumba tatu ambazo ziko janna. An Abi Umamah al-Bahili radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ana za'imu baitin, wa fi riwayatin ana za'imun bibaitin. Sahaba Abu Umama anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, mimi Muhammad nitakuwa kafil, nitakuwa mdhamini. Zaim ina maana ya mtu kiongozi, na zaim ina maana ya mtu kuwa ni dhamin, mdhamini. Katika Suratu Yusuf imekuja waliman jaa bihi himlu ba'ir wa ana bihi za'im. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuahidi, anatudhamini, amejicommit, Anasema nini? Ana zaimun bibaitin, mimi Muhammad natoa dhamana ya nyumba, fi rabadil janna, nyumba iko kando kando mwa janna. Yani ukifika pale nyumba ya kwanza kando kando mwa janna. Wangapi wanatamani nyumba hii ambayo iko imeshikana na janna kando kando? Wangapi wanatamani? Allah atupe nyumba hiyo sote. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ana zaimu baitin, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba, fi rabadil janna, nyumba hiyo ipo kando kando mwa pepo. Nyumba hii ya Rasulullah unamwahidi nani? Nyumba hii ya Rasulullah unamdhamini nani? Anasema liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, anayetaka nyumba ambayo iko kando kando mwa pepo, mwanzoni mwa pepo, nyumba hiyo namdhamini yule atakayeacha kubishana. Almiraa sio miraa ya mirungi ya kwenu ya Isiolo. Kiarabu miraa ni aljidal, mijadala. Mnajua mijadala, mabishano, mnajua mnabishana, mnakinzana, mnazozana. Mtume anasema atakayeacha tabia ya kujadiliana, tabia ya kubishana, tabia ya kuvutana, tabia ya kuzozana, mimi namdhamini nyumba hiyo ambayo iko kando kando mwa pepo. Liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, mimi Muhammad nadhamini nyumba iliyopo kando kando mwa pepo kwa yule atakayeacha kubishana, hata kama ana haki ya kubishana. Leo sisi Waislamu tumekuwa ni wabishi sana. Uongo kweli? Na ndio tabia ya mwanadamu. Allah anasema katika Suratul Kahfi, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mbishi kuliko watu wote, kuliko vitu vyote. Leo angalieni vijana wetu wanabishana katika kila jambo. Wakikaa jobless wanaanza kubishana, wanaangalia mpira live, mpira unachezwa huko duniani, huko kwa wazungu, kina shetani mwekundu wanacheza mpira, Manchester United na Liverpool wanacheza, wanaangalia live. Alafu wakishamaliza kuangalia live, kesho wanakuja wanakutana jobless, wanaanza kubishana, wanabishana mpaka wanagombana, mpaka wanapigana, mpaka wanatukanana. Anayetaka nyumba iliyopo mwanzoni mwa pepo, nyumba ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametudhamini na kutuahidi, ahakikishe anajiepusha na mijadala mbalimbali na mabishano mbalimbali, na ashike ulimi wake. Naam, ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. E mwanadamu, jiepushe, itahadhari ulimi wako usije ukakugonga, kwani ulimi ni kama nyoka. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Jamiu Tirmidhi, anatuambia ya kuwa idha asbaha ibnu adam jamiu a'daihi tukaffiru lisan, mwanadamu akiamka asubuhi, akishaamka asubuhi, viungo vyake vyote asubuhi vinatoa nasiha kwa ulimi wake. Vinasema nini? Vinasema ittaqillaha fina ya lisanu E ulimi, mwogope Allah. Fa innama nahnu bika, sisi viungo tunaishi na wewe katika mwili mmoja. Fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna, ulimi ukinyooka na sisi tutanyoka, na ulimi ukipinda sisi sote tutapinda. Walidhalika katika suratu Qaf Allah anasema nini? Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ameumba malaika wawili special wanatembea na mwanadamu. Mmoja yuko upande wa kulia anaitwa Raqib, na mwingine yuko upande wa kushoto anaitwa Atid. Kazi yao nini? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wanaandika kila anachokiongea mwanadamu na anachokifanya. Walidhalika lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna, Mtume Muhammad sema sallallahu alayhi wasallam ameulizwa siku moja, vitu gani vitakavyowapeleka watu sana peponi? Akasema vitu viwili: taqwa Allah, kumwogopa Allah, kumcha Allah, wa husnul khuluq, na tabia njema, maadili mema. Wasuil, na akaulizwa tena, an akthari ma yudkhilu nnasa nnara, vitu gani sasa vitakavyowapeleka watu wengi motoni? Akasema vitu viwili: alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Hivi vitu viwili leo ndio vimemaliza dunia, ulimi na utupu. Nikisema utupu mmeelewa? Tanzania tunamuita chairman. Hivi dunia ya sasa kumkuta mtu ameushinda ulimi wake, hatukani watu, hasengenyi watu, hawadhuru watu, ameshika ulimi wake na amemshinda chairman wachache. Utamkuta mtu bismillah masha Allah amemshinda huyu wa juu, chairman wa chini amemshinda yeye. Subhanallah. Falidhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ana zaimu baitin fi rabadil janna, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba inayopatikana mwanzoni mwa pepo, kando kando mwa pepo. Nyumba hiyo namdhamini nani? Liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, kwa yule atakayeacha mabishano, mijadala, mivutano, makinzano, mizozano, hata kama ana haki ya kufanya hivyo. Kisha akasema wa ana zaimun bibaitin. Sasa anaenda step nyingine ya nyumba ambayo iko katika janna. Na mimi Muhammad nadhamini tena kwa mara ya pili tena, wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, mimi Muhammad nadhamini tena nyumba ambayo iko katikati ya janna. Sasa we chagua, wataka hii kando kando, wataka katikati. Wangapi wanataka hii kando kando? Wangapi wanataka katikati? Kwa wote mnataka katikati, eh? Hii ya mwanzo mwanzo mshaikataa, mnataka raha, au sio? Katikati ya janna, sio? Allah tupe nyumba zote mbili.
Njoo sasa kwenye nyumba ya pili, anasema wa ana zaimu baitin fi wasati ljanna, na mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo ipo katikati ya janna, katikati ya pepo. Nyumba hii unamdhamini nani ya Rasulullah? Anasema liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, nyumba hii namdhamini yule atakayeacha kusema uongo. Kenya mnasema nini? Urongo, ndivyo? Na Isiolo mnasema nini? Urongo, uongo. Kwa hiyo Isiolo na Dar es Salaam jiji la gharama sawa sawa, au sio? Mombasa kina Sheikh Abu Hamza asema urongo. Sasa Mtume anasema ukitaka nyumba ambayo iko katikati ya pepo, wala huna kazi kubwa, acha kusema uongo. Leo Waislamu wangapi ni waongo? Wengi sana. Allah anasema nini ndani ya Quran? Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika si vinginevyo wanaosema uongo ni wale ambao hawaamini aya za Allah. Anayesema uongo si mu'min. Almu'minu la yakdhib, mu'min hasemi uongo. Allah anasema tena katika Suratu Tauba, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini. Wangapi wameamini Isiolo ni waone? Wangapi wana iman? Allahumma ij'alna min ahli al-iman. Enyi mlioamini, mcheni Allah, mwogopeni Allah na kuweni pamoja na wasema kweli. Walidhalika fi lhadithi sahih, katika hadithi iliyo sahih, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia nini? Alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Shikamaneni na ukweli, semeni ukweli, kwani tabia hii ya kusema ukweli itakuongozeni katika njia nzuri, na njia nzuri itakuongozeni katika janna. Na mtu hatoacha kusema ukweli, na tabia yake ni kusema ukweli, maisha yake ni kusema ukweli, mpaka huko fil mala'il a'la, mbinguni ataandikwa fulan bin fulani aka msema kweli. Njoo sasa kwa wazee wa uongo. Wa iyyakum walkadhib, najiepusheni na uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar, najiepusheni na kusema uongo, kwani hakika ya tabia ya kusema uongo huwapeleka watu katika njia iliyo mbaya, huwaongoza watu katika njia iliyo mbaya, na njia mbaya huwapeleka watu motoni. Wala yazalu rajulu yakdhibu, na mtu hatoacha kusema uongo. Wayataharra alkadhiba, na mtu hatoacha kujipamba na tabia ya kusema uongo. Hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa huko kwa Allah fulan bin fulan aka msema uongo. Subhanallah, subhanallah. Tulieni basi Waislamu. Mashekh, hivi kwa nini nyinyi binadamu mnaogopa mvua? Haya ni maji ya moto au maji ya baridi? Si Allah akasema waanzalna minas samai maan tahura, tumeteremsha maji kutoka mbinguni, maji masafi. Yaani Waafrika hawaogopi risasi, hawaogopi bodaboda, Hawaogopi jam za barabarani, wanaogopa mvua. Nyumba ya pili ambayo iko katikati ya pepo, katikati ya janna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nyumba hiyo na muahidi na mdhamini yule atakayeacha kusema uongo. Mpaka sasa Mtume amezungumzia tabia ngapi mbaya? Mbili. Tabia ya kwanza kubishana, ubishi. Tabia ya pili kusema uongo. Kisha akaenda step ya tatu akasema, wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo iko daraja la kwanza la pepo, first class. Haya, wachagua nyumba gani? Ya kwanza, ya katikati, au wachagua first class? Haya, nani anataka ya kwanza? Nani anataka ya katikati? Nani anataka first class? Ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nyumba hiyo bana, kuipata ni kazi. Kuipata? Hebu tumuulize Mtume, umesema nyumba za janna zipo katika level kuu tatu. Nyumba ya kwanza kando kando mwa janna, nyumba hiyo unamdhamini yule atakayeacha kubishana hata kama ana haki ya kubishana. Ukaja tena kutuambia nyumba ya pili ipo katikati ya janna, ukatuambia nyumba hiyo unamdhamini yule atakayeacha kusema uongo hata kama anafanya mzaha. Kisha ukatuambia wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad nadhamini nyumba iliyopo daraja la kwanza la pepo, sehemu high quality. Nyumba hiyo ya Rasulullah unamwahidi nani? Aliyefunga sana? La. Aliyeswali sana? La. Aliyekwenda haji sana? La. Aliyekwenda umra sana? La. Nani sasa? Anasema nyumba hiyo ya tatu ambayo ndio first class, anasema nyumba hiyo namwahidi nani? Liman hasuna khuluquhu, yule ambaye atakuwa ana tabia njema, tabia nzuri na maadili mema. Na hapo ndipo Waislamu wengi tumefeli katika akhlaq na katika qiyam, tabia njema na maadili mema tumefeli. Maulama wanasema al-akhlaq mithlu al-arzaq, akhlaq ni kama arzaq, kama riziki. Kama anna Allah yuqsimu al-arzaq kadhalika yuqsimu al-akhlaq, kama ambavyo Allah anatoa riziki duniani, watu wanapewa riziki hawapewi duniani, watu wanapewa mali hawapewi. Watu wako level ngapi duniani? Kuna mtu milionea, mwingine bilionea, mwingine tilionea, mwingine kati kwa kati, mwingine chini, mwingine maskini, mwingine fakir. Sio uongo kweli? Maulama wanasema vile vile katika akhlaq Allah amejalia kuna watu ni matajiri, ni top kwa akhlaq, kuna wengine nusu, kuna wengine fuqarani, mafukarana, masakin. Sisi Tanzania tunasema sifuri bin zero. Hebu sema sifuri bin zero. Kuna watu wako hivyo na wanaswali sala tano na wanafunga Jumatatu na Alhamis, wanasoma Quran, wanajitahidi katika ibada, lakini njoo katika ibada ni tajiri, katika akhlaq sifuri bin zero. Na nyumba ya janna, ndugu zangu, hupatikana kwa akhlaq. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilatan yawma alqiyamah, hakika yule ambaye mimi Muhammad nampenda sana Hebu niambie, Muhammad ibn Abdullah anakupenda wewe. Leo rais wa Kenya Ruto akisema mimi nakupenda wewe kijana wa Isiolo, itakuwaje? Utafurahi. Rais ananijua mimi, si ndio? Na utachukua ile short clip ya rais utatia kwenye akaunti zako zote. Akaunti yako Instagram utaweka, Facebook utaweka, TikTok wama adraka ma TikTok utaweka, Snapchat utaweka, zote utamaliza, sio? Sasa Rasulullah Muhammad anasema mimi Muhammad katika wale ninaowapenda katika nyinyi, ninayempenda nambari 1, yule ninayempenda zaidi na atakayekuwa jirani na mimi Muhammad. Wewe unafikiri Muhammad ataka wapi siku ya Kiyama? Ataka wapi? Area gani? Hiyo nyumba ya kwanza, katikati au first class? Sasa anasema yule ninayempenda kuliko wote na yule atakayekuwa jirani yangu mimi na yeye. Sisi kule Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema pete na kidole na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani sasa ya Rasulullah unampenda sana kuliko watu wote, atakayekuwa jirani yako kuliko watu wote? Ahasinakum akhlaqa, ni yule atakayekuwa na tabia nzuri, tabia njema na maadili mema kuliko wote. Sasa nini maana ya akhlaq? Ma hiya al-akhlaq? Ma maana kalimati al-akhlaq? Ma maana akhlaq ni nini? Tabia njema ni nini? Maadili mema ni nini? Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak rahimahullahu ta'ala anasema makarimul akhlaqi thalathatun. Akhlaq nzuri, akhlaq njema, tabia njema, tabia nzuri, maadili mema ni mambo matatu. Nisikizeni vizuri. Hii ni drone, inaitwa drone, ndege ndogo, isikubabaisheni. Na Ibilisi hataki mconcentrate kwangu, anataka muangalie hii. Achana na Ibilisi. Abdullah ibn al-Mubarak anasema mtu mwenye akhlaq ana alama ngapi? Ana sifa ngapi? Anasema ya kwanza, badhlul ma'ruf, kufanya mema, kusaidia watu. Na dini yetu inasema unaposaidia watu, saidia Muislam, saidia Mkristo, kila mtu saidia. Hata paka ukimwona nakufa saidia, mbwa saidia, wanyama saidia. Hii ni akhlaq. Badhlul ma'ruf, kufanya mema, kufanya matendo mazuri. Jambo la pili, kaful adha, ujizuie, usimkosee mtu, usimdhuru mtu, usimkere mtu. Walidhalika katika Sahihu Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim, Muislamu 100%, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni yule ambaye Waislamu wenzake wanapata amani, wanapata salama, wanasalimika na mdomo wake, ulimi wake na mkono wake. Muislamu wa kweli hawezi kutukana watu. Leo Waislamu wangapi khamsa salawat akifungua mdomo ni kama choo cha Isiolo, na anakwambia usinichokoze, mimi nina matusi, nitakutukana, mdomo wangu kama choo. Muislamu anatukana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal muflisa min ummati man yati yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad shatama hadha. Muflis, unamjua muflis? Muflis ni mtu ambaye siku ya kiyama atanyang'anywa thawabu zake, watapewa watu wengine. Wangapi wana akili timamu hapa? Wangapi wana akili 100% hapo? Wangapi? Ina maana nyinyi machizi au? Wangapi wana akili barabara 100%?
Half half, 50-50. Kumbe tuko na machizi hapa. Wangapi wenye akili? Na mimi wa kwanza. Tushushe mkono. Mwenye akili 100% duniani anataka zile thawabu zake za sala, thawabu zake za siyam, thawabu zake za haj, thawabu zake za umra, thawabu zake za zaka, sadaka, mambo yote ya kheri, ibada zote. Mwenye akili ni yule ambaye atahakikisha thawabu zake zije kumnufaisha siku ya Kiyama. Kweli si kweli? Asiyekuwa na akili atafanya ucha Mungu, atafanya ibada, atajaza akaunti yake kheri na thawabu. Ikifika siku ya Kiyama ataitwa kotini, koti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watakuja watu amewakosea. Huyu anasema ya Rabbi, amenitukana, shatamani, amenitukana duniani. Allah, Mtume Muhammad anasema fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati, zinachukuliwa thawabu zako ulizohangaika nazo. Umeamka qiyamul layl, umepata tabu, umefunga, umeenda haji, umefanya khairati mbalimbali, zinachukuliwa pole pole, anapewa yule uliomtukana duniani. Anakuja wa pili, wa daraba hadha, ya Rab, duniani alinipiga, alinionea. Zinachukuliwa thawabu, anapewa yule uliompiga. Anakuja watatu, wasafaka dama hadha, ya Rab, amemwaga damu yangu Isiolo, ameniua mimi huyu, wewe unajua sababu ya kufa kwangu, ameniua huyu. Thawabu zake zitachukuliwa, atapewa yule ambaye alimwaga damu yake na amemuua. Anakuja wanne, wa akala mala hadha, ya Rabbi, amedhulumu mali yangu duniani, amekula mali yangu. Zinachukuliwa thawabu zake, anapewa yule ambaye amekula mali yake. Anakuja watano, anasema waqadhafa hadha, ya Rabbi, duniani amenisingizia vitu vya uongo. Alisema mimi mchawi wakati mimi sikuwa mchawi. Aliniambia mimi malaya wakati sikuwa malaya. Aliniambia mimi muhuni sikuwa muhuni. Ameniambia mimi muongo siku. Kanipa sifa mbaya mbaya, ameharibu sifa yangu na heshima yangu. Mtume Muhammad anasema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ikiwa thawabu zake zitakwisha kwa sababu kuna watu waliwakosea duniani wamechukua thawabu zake, hukumu itakuwa nini? Ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnar. Upande wa thawabu akaunti imeisha, watu wamechukua thawabu zake. Nani aliyechukua? Uliyowatukana, uliyewapiga, uliyekula mali zao, uliyemwaga damu zao, watachukua thawabu zako. Thawabu zimeisha na watu wako koti ya Allah wamefunga mstari, wanasema ya Rabbi, alinikosea huyu mimi. Nini inafanyika? Ukhidha min khatayahum. Wewe sasa huyu hamna thawabu ya kukupa, huyu sasa ni muflis, tumefilisi thawabu zake zote. Zinachukuliwa madhambi yao kwa sababu hakuna thawabu ya kuwapa, alafu anawekewa yeye, kisha atapelekwa motoni. Akhlaqi njema ni mambo matatu: badhlul ma'ruf, kufanya mema, kufanya ihsan, kusaidia viumbe wenzako. Jitoe kadri ya uwezo wako, saidia watu, fanya ihsan kwa watu. Ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum latalama sta'bada al-insana ihsanu. Wafanyie ihsan wanadamu. Mwanadamu ukimfanyia ihsani utateka moyo wake, atakuwa ni mtu ambaye anakupenda. Jambo la tatu, jambo la pili, wakaful adha, jizuie usimkosee mtu, usimudhi mtu, usimkere mtu. Walidhalika fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, na hii nataka kina mama wanisikilize. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliambiwa, ya Rasulullah, inna fulanatan matat, leo amefariki, amekufa mwanamke fulani. Yudhkaru min kathrati siyamiha wa qiyamiha wa sadaqatiha, mwanamke fulani leo amekufa ya Rasulullah. Huyu mwanamke Masha Allah, alikuwa anapenda sana kufunga kila Jumatatu na Alhamis, masiku meupe, ayyamul bid. Alikuwa anajitahidi sana kufunga, ibada ya funga, bismillah, masha Allah. Na alikuwa akiamka qiyamul layl, na alikuwa anatengeneza mikate kwa mikono yake mpaka anaungua, anatoa sadaka, analisha watu. Billahi alaikum, kina mama wa Isiolo, mwanamke ambaye anafunga sana funga za sunna, anaamka qiyamul layl, anatoa sana sadaka, atakwenda wapi siku ya kiyama? Atakwenda motoni, peponi? Atakwenda janna au jahannam? Semeni. Lakini ya Rasulullah, kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha. Mwanamke huyu alikuwa hodari kwa kufunga sana, kwa kuamka sana qiyamul layl, kwa kutoa sana sadaka katika ibadat. Bismillah, masha Allah, hakuna kama yeye. Lakini majirani zake walikuwa hawapati salama, alikuwa akiwakosea sana majirani zake kwa ulimi wake. Famadha qala an-nabii, Mtume alisema nini? Hiya finnar, hiya finnar, huyo yuko motoni, huyo yuko motoni. Ulimi umebatilisha siyam, funga, umebatilisha qiyam, kisimamo cha usiku, umebatilisha sadaka. Ulimi unaharibu dakika moja kila kitu chako. Chungeni sana ndugu zangu. Zamani sisi kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, tulikuwa tunasema wanawake bana ni mbea sana. Mnajua mbea? Maneno maneno. Unajua wanawake, mimi nakushangaeni sana. Nyinyi ni mama zetu, na janna Allah amejalia kwenye nyayo zako na sio kwenye nyayo za baba. Lakini wakati mwingine mna problem. Nakwambieni ukweli leo, au nisiwaambie? Unakwenda msibani, mnatembea kwa miguu, mnaongea, shosti, umesikia? Shoga, umesikia? Mnapiga story. Ukifika msibani nyumbani pale kwenye msiba mnaanza sasa haya machozi yametoka wapi? Si mlikuwa mnaongea sasa hivi nje? Akishamaliza kulia wakikaa, kwani shoga? Huku mnasema shoga, mnasoma nini? Ni rafiki. Sisi kwetu wanaita shoga, yani marafiki wanawake wawili wanaitwa mashoga au shosti. Sio shoga, sio shoga yule, wal iyadhu billah. Kiswahili cha kwetu hata wale ni mashoga, lakini mwanamke kwa mwanamke wanaitana mashoga pia, haina shida kwa kwetu. Sawa eh? Hii ni lugha lazima tujue, na kila sehemu iko lugha yake, si ndio bwana? Nyinyi kwenu nyanya ni nani? Mamake mama nyinyi kwenu nani? Kwani Isiolo mamake mama mnamuita nani? Si nyanya? Sisi kwetu nyanya tomato sauce. Sasa mnaona ajabu yo? Sisi kwetu mtindi, mnajua mtindi? Maziwa lala eh? Maziwa lala mnaita? Mala. Sisi mala kwetu inaitwa mtindi. Lakini ukienda Nairobi, Mombasa, kuna mwaka nimealikwa dawa kwenye chakula nikaona hiyo mala, nikasema naomba mtindi. Wakawa wanashangaa, shekhe vipi huyu? Kumbe mtindi kwa kule ni pombe, ni khamr. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwanamke anaweza kamuita mwanamke mwenzake shoga wangu, haina shida. Lakini ikija upande wa mwanaume, shoga ni wale jamaa, wale watu wa hovyo wale. Sasa wakiwa pamoja kwenye msiba wanaanza si hivi punde mlangoni walikuwa wanalia, wanaanza kuongea, kwani amefariki na nini? Nasikia alikuwa amekufa na ugonjwa mbaya. Wanasengenya maiti. Sasa wanawake, zamani tulikuwa tunasema wanawake bana ni mambea sana. Sasa hivi wanawake na wanaume tunashindana kwenye umbea. Hata wanaume sasa hivi ni mambea. Na kupasheni hapa hapa, na kuambieni ukweli hapa hapa. Ulimi ndugu zangu, Mwanamke alikuwa akiswali, akifunga, akiamka qiyamul layl, lakini ulimi wake umemharibia. Lakinaha kanat tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini alikuwa akiudhi majirani zake kwa ulimi wake. Mtume akasema funga zake hazina faida, qiyamul layli zake hazina faida, sadaka zake hazina faida, hiya finnar, huyo yuko motoni. Na siku nyingine amefariki mwanamke, akaambiwa Rasulullah, wa inna fulana, na leo kuna mwanamke fulani matat, amefariki leo. Yudhkaru min qillati siyamiha wa qiyamiha wa sadaqatiha. Mwanamke huyu aliyofariki leo alikuwa anafunga lakini si sana, anamka qiyamul layl lakini si sana, anatoa sadaka lakini sio sana. Walakinaha kanat la tu'dhi jiranaha bilisaniha, alikuwa haudhi majirani zake kwa ulimi wake, alishika ulimi wake akasema hiya fil janna, hiya fil janna. Kwa hiyo jambo la pili, Abdullah ibn Mubarak anasema makarimul akhlaqi thalathatun, tabia njema na maadili mema ni mambo matatu. Jambo la kwanza badhlul ma'ruf, kufanya mema, kufanya ihsan, kuwasaidia viumbe wa Mungu. Jambo la pili wakaful adha, jizuie usimkosee mtu, usimudhi mtu, usimkere mtu kwa ulimi wako na kwa mkono wako. Jambo la tatu akasema wa talaqatul wajh, kuwa na sura, uso wa kusmile. Muislamu unatakiwa na uso wa kusmile. Hutakiwi kuwa na uso kama wa fenesi. Mnajua fenesi? Ndimu mnajua? Limao mnajua? Kuna watu sura zao kama limao, muda wote kanuna. Mtume anasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, mtu kuwa na smile ukimwona ndugu yako unaandikiwa sadaka. Akasema tena la tahqiranna min alma'rufi shay'a, msidharau katika mambo mema, msidharau chochote katika mema. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama umekosa jema la kufanya, ukimwona mtu smile, mwambie karibu. Na Mtume alikuwa ana sura ya kusmile. Leo sura ya kusmile ni ya wazungu. Uongo kweli? Ni wazungu ndio wana sura ya kusmile. Mimi na wenzangu Sheikh Abu Hamza tulialikwa Amerika 2018. Tumetembea state mbalimbali dawa. Kila sehemu tukimwona mzungu ana smile. Mwenzangu mmoja akasema, nyie wa Tanzania nyie chungeni sana, msije kusema mimi ni handsome boy, wanawake wote wa Amerika wananipenda wakiniona wana smile. Hii ni tabia yao kusmile. Ni kweli si kweli? Wewe ukikutana na mwanamke akasmile unasema nini wewe HB? HB mnajua? Handsome boy. Wewe HB kama unakutana na msichana barabarani akasmile, akili yako ya Kiafrika Afrika inakwambia nini? Ananipenda mi HB. Sio? Lakini wazungu kule kwao kusmile ni kama nini kwao? Ni kawaida, ni life. Sasa hii ni tabia, tabia kusmile ni ya Mtume Muhammad. Wamechukua wazungu, Waislamu wameacha. Waislamu wananuna. Kununa unajua? Mwanaume wa Kiislamu khamsa salawat akirudi baada al-isha nyumbani. Ya smile Sheikh, watoto watakukimbia. Watoto watasema baba ni mwanajeshi. Smile, cheka, furahi. Mambo matatu ndio tabia njema. Nitajia jambo la kwanza, badhlul ma'ruf, Kiswahili kufanya mema, mambo mazuri, kheri na ihsan. Jambo la pili, kaful adha, jizuie usije ukawaudhi na ukawakera nani? Watu. Jambo la tatu, talaqatul wajh, kuwa na sura, uso wa kusmile. Ndugu zangu, watu wanasifiwa kwa tabia njema. Mimi nakuulizeni ma HB wa Isiolo, kuna wasichana wawili hapa wataletwa, unatakiwa uchague moja uoe.
Moja mzuri beautiful, lakini akhlaq sifuri bin zero, na mwingine ana akhlaq, ana tabia njema, hajui kukasirika, hajui kumkera mme wake. Ukimwambia kaa chini anakaa chini, ukimwambia simama anasimama, njoo anakuja, nenda anaenda. Lakini yule beautiful jeuri, kaa chini. Kwa nini kae chini? Leta maji, kwani huna miguu? Nenda kachukue maji mwenyewe. We HB unamchagua nani? Wa kwanza, wa pili? Akhlaq ndo kila kitu. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma unasifika kwa akhlaq, kwa tabia njema, kwa maadili mema. Tabia njema zikiondoka, umma ule umekufa hata kama uko hai. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alayhim ma'taman wa awila. Mshairi anasema ukiona umma umekosa akhlaq, ukienda sehemu, ukienda pahala watu hawana akhlaq, hawana tabia nzuri, hawana tabia njema, hamna mkubwa hamhurumii mdogo, mdogo haheshimu mkubwa, watoto hawasikilizi wazazi wao. Tanzania tunasema shaghala baghala. Anasema weka tenti, tangaza kuna msiba kwenye mji huu. Watu wanasifika kwa akhlaq, ndugu zangu. Walidhalika ibada zote za Kiislam, jamiul ibadat tartabit maa al-akhlaq. Ibada zote za Kiislam zina mahusiano na alaka na akhlaq. Angalia salah, sisi tunaswali. Al-irtibatat baina al-akhlaqi wal-ibadat. Angalieni mahusiano, mafungamano, alaka baina ya ibada na akhlaq. Katika suratul Ankabut Allah anasema nini? Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia nini? Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Soma Muhammad yale ulioletewa katika kitabu na usimamishe sala. Hakika ya sala humkataza mtu na mambo maovu na machafu. Sala inamfanya mtu awe na tabia njema, akhlaq njema, maadili mema. Leo watu wangapi wanaswali sala tano na ana tabia mbaya? Ni wangapi leo anaswali sala tano na ana mademu? Mtu ana bibi, bibi yake mzuri, bismillah mashallah, lakini ana demu. Demu mnajua? Totos mnajua? Dadas unawajua? Sisters unawajua? Mwanamke ana girls rafiki yake anafanya zinaa. Mnajua zinaa ni dhambi ya ngapi? Al-Imamu Dhahabi ameandika kitabu, ameandika Al-Kabair, madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni mengi sana, lakini zinaa ni dhambi ya ngapi kwa ukubwa? Dhambi ya tatu. Dhambi ya kwanza shirki, dhambi ya pili kuua, dhambi ya tatu wazinifu. Top 3 wana nyota tatu. Kama ni afande nyota tatu. Walidhalika Allah amesema katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Kwa dhambi ya kwanza ni shirki, dhambi ya pili kuua, dhambi ya tatu zinaa.
Mtu anaswali sala tano anavuta sigara. Sigara mnajua? Na anakuambia hii si haramu, hii ni makruh. Okay, makruh eh? Basi ukipiga kidogo mpe na mtoto wako. Mwanangu, kula kidogo. Unaweza kumpa mtoto wako? Kwa nini? Mbaya. Kwa hiyo ni makruh, ni haramu. Haya, unavuta sigara, umekutana na Sheikh Abdul Aziz mbele yake, utaendelea kuvuta, utatupa? Kwa nini unatupa? Mbaya. Natoa mfano mwingine. Allah ni hifadhi na tuhifadhi sote, tuseme amin. Saa hii mimi natoa mawaidha hapa, Sheikh wa Tanzania natoa cigarette hapa. Allah akasema, utashangaa ushangai. Kwa nini unashangaa? Mimi nakunywa maji sasa hivi, utashangaa? Nakunywa maji hapa, utanipiga picha. Utaenda kumwambia baba yako nyumbani, nimemwona Sheikh Kishki live anakunywa maji. Utasema? Lakini ukinikuta navuta sigara, utasema wallahi akhiru zaman. Hii dunia imeisha. Sheikh tunamuonaga kwenye TikTok anavuta sigara. Hii maana yake sigara haram, ndio maana akili yako imeshangaa. Hai, njoo kwa majani ya mbuzi. Majani ya mbuzi. Mbuzi ukimpa miraa wallahi hawezi kula. Sisi Tanzania bana, alhamdulillah, miraa ni haram kwa serikali. Nyinyi halali kwa serikali, lakini Kiislamu haram. Mnasema makruh. Haya, makruh maana yake nini? Makruh bilughati alquran ni nini? Allah wakati anazungumzia wala taqrabu zina wala taakulu amwala nini wala taakulu mala alyatim wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, akaenda mwisho kula akasemaje? Kullu dhalika kana inda rabbika makruha. Sasa hii makruh maana yake zina ni makruh au ni haram? Makruh kwa lugha ya Qur'an ni haram. Na ni ulevi, lazima tuambiane ukweli. Ni ulevi. Unakula majani. Miraa ni kama chakula cha watu wa motoni. Chakula cha watu wa motoni, Allah akasemaje? La yusminu, malizia, wala yughni min juu'. Chakula cha watu wa motoni inanenepesha, inaondoa njaa. Miraa inanenepesha, inaondoa njaa, bali inapoteza akili. Bali nasikia mtu akila miraa, mwingine wakati anakula miraa anaweza akafeel kwamba yeye ndio president wa Kenya. Pale anakula miraa ashajenga nyumba ghorofa 10, ashafanya hivi, ashafanya hivi, yeye ni mfalme, anaota. Kesho asubuhi anaamka hata shilingi ya mahamri hana. Amenihadithia mtu mmoja katika ndugu zangu wa Mombasa. Angalieni miraa ilivyokuwa ni mbaya. Kuna jamaa anakula miraa, Mkristo amemfuata, amemwambia mimi napenda Uislamu, nataka kuwa Muislamu. Jamaa handasi ishapanda kichwani, kamwambia Uislamu umeshajaa, uko full. La haula wala quwwata illa billah. Semeni la haula wala quwwata illa billah. Nakuulizeni Waislamu wa Isiolo, Uislamu uko full, umejaa?
La billah.
Akili ya miraa, akili mbovu. Mkristo akasema please, sasa nifanye nini? Akasema mpaka akukufa mtu Muislamu mmoja tunakuingiza wewe.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yule bwana akawa kila siku anatafuta wapi pana tenti, wapi Muislamu amekufa. Siku hiyo ameenda sehemu watu wanalia, bana vipi, nani kafa? Muislamu we, jamani mimi hapa uniandikishe niingie kwenye daftari kwa Muislamu. Wale watu wakashangaa, we vipi? Sasa mimi kuna mtu ameniambia rafiki yangu Uislamu umejaa, na mimi nataka kuwa Muislamu siku nyingi, ili niwe Muislamu ni mpaka Muislamu akishakufa mimi ndio nakuwa na recover nafasi yake.
Yule mtu akamwambia ni mjinga kabisa, ni uongo, Uislamu haujajaa. Nani huyo? Mlaji wa miraa. Hata hawa wanawake hawa hawafurahi. Wanawake hawa watunzi, wanawake hawapewi chakula, hawapewi haki zao. Mlaji wa miraa sio mwanaume kamili. Usikasirike, nakwambia ukweli. Akili yake yote akipata pesa miraa, hafikirii kumpeleka mtoto school, hafikirii kumpeleka mtoto madrasa, hafikirii kununua chakula cha mtoto, hafikirii kumnunulia mke wake jalbab, mke wake apendeze. Yeye akili yake ni miraa tu. Na nasikia hata ukiwauliza wanawake mambo ya bedroom pia 0 bin 0. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nahitimisha kalima yangu, nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuahidi nyumba ngapi?
Sallallahu alaihi wasallam. Tatu.
Tatu. Ziko wapi?
Mbili.
Isiolo.
Pana.
Nyumba tatu ziko wapi? Janna. Ya kwanza iko kando kando mwa janna. Nyumba hiyo akamwahidi nani? Yule atakayeacha mabishano, hata kama ana haki ya kubishana. Na nyumba ya pili ipo katikati katikati ya janna.
Uongo.
Nyumba hiyo kamwahidi nani?
Anaacha kuongea uongo.
Yule atakayeacha kusema uongo, hata kama anasema mzaha.
Uongo.
Nyumba ya kwanza first class, kasema anamdhamini nani? Ni yule mwenye kuwa na nini? Akhlaq, tabia njema, maadili mema. Na akhlaq, Abdullah ibn Mubarak kasema mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, badhlul ma'ruf, kufanya nini? Kufanya khairi, kufanya ihsan, kufanya mema. Jambo la pili, kaful adha, jizuie usimkosee mtu, usimdhuru mtu kwa ulimi wako au mkono wako. Jambo la tatu, talaqatul wajhi, kuwa na sura ya bashasha, kusmile. Na hapa naweka angalizo, namaliza. Nyinyi mabinti, usije kusema leo Sheikh atupa faida. Mambo matatu: unafanya kheri na ihsan, unajizuia usimkosee mtu, unakuwa na sura kusmile. Sawa? Nyinyi wasichana mnakuwa na sura kusmile kwa wasichana wenzenu. Mkiwaona ma HB nuna, usismile. Yani kaa ngumu, kuwa na sura kama ngumi, kama limao mbele ya ma HB hawa. Hawa ma HB wa Afrika kusmile anasema unamtaka. Na nyinyi hapa mambo ya kusmile mwanaume kwa mwanaume na sio mwanaume kwa mwanamke. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, jazakallah khair.